Bado tuko hapa hapa Keko Juu na bado tunaendelea kupata maoni tofauti tofauti kutoka kwa wananzengo wa Keko Juu, na hapa niko na mgeni wangu mwingine. Asalamu alaikum.
Alaikum salam.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Michael John Njovu alimaarufu President.
President, kwa wewe ndo rais wa mtaa.
Yes, ndo rais wa mtaa.
Jamani, bahati iliyoje leo kukumbana na rais wa mtaa leo mtaa wa Keko Juu.
Ni bahati kubwa.
Sawa, basi bado tupo kwenye kipindi chetu cha Mirindimo, Mirindimo Fresh, na huku awali tulikuwa tunamzungumzia Mzee Yusuf na mziki wake wa taarabu. Kwako wewe Mzee Yusuf, kama Mzee Yusuf unamzungumziaje?
Ukiniambia nimzungumzie Mzee Yusuf ni kitu ambacho kitakuwa kina habari kidogo ndefu, kwa sababu Mzee Yusuf kwa wale wapenzi wa taarabu, yani wanaojua taarabu kwamba Mzee Yusuf alifanya nini kwenye taarabu. Kwanza watu waelewe kuwa taarabu ilifika sehemu, kuna wakati ilipoteza mwelekeo, taarabu ilishuka thamani. Taarabu ilikuwa inaonekana ni mziki ambao yani watu fulani ndo wanaupenda, inaonekana mziki ambao ulikuwa kidogo mvuto wake sio mkubwa sana. Lakini alivyoibuka Mzee Yusuf alikuja na staili ya milindimo mipya iliwavutia hata sisi wengine tulikuwa sio wapenzi wa taarabu. Kwa hiyo mimi ni mpenzi mkubwa wa Mzee Yusuf.
Katika nyimbo za Mzee Yusuf, labda kwako wewe ni nyimbo gani ambayo ni nyimbo yako pendwa kabisa?
Kuna kipande mengi kuambia utajua mtangazaji kila anachoimba Juma Juma Dede.
Kwa kuwa anataja jina lako.
Yes, of course.
Haya, hii habari ya mzee kuacha mziki alafu tena baadaye akawa amerudi, kwako wewe kama mdau wa taarabu unaichukuliaje?
Kwanza nilivyosikia anaacha taarabu anakwenda kwenye kaswida, kwanza nilishtuka nikasema oh, Mzee Yusuf tena nini kimemkwaza? Lakini nikasema binadamu atakwenda, lakini kuna wakati anaenda anabadilika. Nilivyosikia anarudi kwa Mungu, kwa kweli sisi wapenzi wake tulinyong'onyea, tukaona ladha ya taarabu tena. Mpaka leo mimi hata taarabu yenyewe tena sina hata, yani sina hata mzuka nayo yani. Sina mzuka nayo toka Mzee Yusuf niliposikia anakwenda kwenye kaswida, nikasema da, sasa na sisi tuhamie tena kwenye kaswida. Sasa of course akina sisi wa Katoliki tukaona basi tunaumia tu rohoni, lakini Mzee Yusuf alivyotoka kwenye taarabu na taarabu imepotea, imepotea mpaka leo, imepotea, imepotea.
Unaona kuna utofauti gani kati ya mziki wa taarabu na hii miziki yetu ya Bongo Flava?
Tofauti ni kubwa sana. Miziki ya taarabu ilikuwa ina ujumbe mzuri, angalau ujumbe wake ulikuwa unakuja katika maazi ya pwani. Unajua watu wa pwani wana viswahili vyao, kwa hiyo Mzee Yusuf alikuwa akijua sana Kiswahili cha watu wa pwani. Kwa hiyo ukiangalia mziki wa sasa wa vijana, mimi naona ni mziki tu ambao vijana tu wakiamka, wakikurupuka huko katika steam zao, wanakuja tu na nyimbo zao, lakini bado mimi Bongo Flava of course.
Ulikuwa unatamani labda msanii gani wa Bongo Flava angetoka kwenye Bongo Flava na akarudi kuja kufanya mziki wa taarabu?
Mimi katika mziki wa Bongo Flava ambaye angeacha akaja kwenye taarabu, yani Zuchu yule. Yule Zuchu yule angekuwa anaimba taarabu, naona hata mama mwenyewe angejua kazaa mtu sasa kweli kweli.
Kwa nini Zuchu? Kwa nini Zuchu na sio mtu mwingine labda kama Nandy, labda Ruby? Kwa nini Zuchu?
Unajua ninampenda Zuchu kwa sababu Zuchu bwana kwanza anajua kulitumia jukwaa. Zuchu ana mvuto, Zuchu ana sauti, Zuchu anajiamini. Kwa hiyo angekuja kwenye taarabu mambo angekuwa mazuri sana.
Asante sana. Labda hapa mtaani kwako Keko Juu, ni kero gani ambayo uko nayo wewe au unaiona kwamba ni kero too much kabisa hapa mtaani kwako? Sababu hili ni jicho la mtaa, tunamulika kero zote za mitaani, pia tunamulika maadhi yote ya mitaani. Ni kero ipi ambayo ni kero kubwa sana hapa mtaani kwako?
Kubwa zaidi hapa mtaani kwangu ambalo mimi silipendi, mazingira. Mimi ni muumini wa mazingira. Toka wamekuja wanachuo kutoka Duse, naona sasa mtaa umeanza kuwa unaanza kubadilika, mazingira yameanza kuwa sio mazuri. Kwa hiyo mimi tu maono yangu ni kwamba tu mfano kama viongozi wa kwenye vitongoji kama wajumbe wangekuwa wanakuwa active kuhakikisha kwamba mazingira ndio mtaji wa binadamu yoyote. Kama watu hawaendi mazingira, na maana magonjwa wanakuja watoto tunaangamia. Kinachoniumiza mimi mazingira tu hayanifurahishi.